Karibu mtazamaji, na moja kwa moja tuelekee kaunti jirani namba 22 ambapo wananchi wa eneo bunge la Kikuyu watalazimika kusubiri kwa muda usiojulikana ili kupata huduma za serikali baada ya ofisi zote za umma kuteketezwa moto wakati wa maandamano ya jana. Uongozi wa mahakama ya Kikuyu umeomba wananchi kuwa na subra huku wakitafuta suluhu ya muda kuhusu mahali ambapo huduma za mahakama zitatolewa. Watuhumiwa wa makosa ya jinai wanatarajiwa kusubiri kwa muda mrefu zaidi, kwani kutahitajika ushirikiano wa wadau mbalimbali ili kuweza kuunda upya faili ambazo ziliteketezwa moto.
It is unfortunate ya kwamba hatuna computer wala file wala anything. The rest of the instruction tutapeana with time, si ndio? How possible itakuwa ku reconstruct hiyo file, we will discuss kama stakeholders and then we will find a way ya kucommunicate.
The entire Kikuyu Law Courts was burnt down. The office of the DCC's headquarters, we had procurement offices there. We had the head of the AP. And of course, at the Dagoretti Center, we had an entire police station going down in ashes. So the destruction is massive.
So the civil cases are online, so we have an online backup. The proceedings are manual, so those ones might be lost. The physical files might be lost, but we can be able to salvage. You can open skeleton files for the civil cases, but the criminal cases might have to start de novo, which is a great miscarriage of justice to those who've been advancing their cases for quite some time over the last many several years.